Jina langu ni Mtume Nick Shaboka Jr. kutoka Madhabahu ya Moto. Karibu tena siku ya leo ambayo Bwana ametupa neema na nafasi ya kukutana kwa ajili ya kuomba. Kama unaangalia kwenye YouTube account, unaweza ukashare hiyo link, ukatuma, ukiclick share chini ya video, unaweza ukaipeleka video hii kwa watu mbalimbali kwenye magrupu ya WhatsApp na Telegram kuwakaribisha kwenye maombi siku ya leo. Kama unaangalia kupitia Facebook, nenda pia click share, alafu click right on your wall, andika maombi ya nguvu, kisha share kwenye wall yako, ili hata baada ya maombi haya yule ambaye atafuatilia aweze kubarikiwa na kilichoendelea siku ya leo. Mungu akubariki kwa kufanya kazi yake, kwa kushirikiana nasi kuwapasha habari wengine kwa habari ya maombi haya, na Mungu akutende mema katika jina la Yesu Kristo. Utashuhudia mema ya Mungu siku ya leo. Leo tunajifunza maombi tunayoomba ni maombi maalum ya kuvushwa upande wa pili.
Hallelujah.
Maombi maalum ya kuvushwa upande wa pili. That's our prayer today.
Amen. Amen.
Na katika jina la Yesu nakutangazia, baada ya maombi haya Mungu akuvushe popote pale ulikwama, kwenye uchumi, kwenye mahusiano, kwenye kazi, kwenye biashara, eneo lolote ambalo ulikwama, Bwana akuvushe upande wa pili katika jina la Yesu.
Yes. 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 Amen. Yes. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Hallelujah.
Nasema Bwana akuvushe upande wa pili katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai.
Yes, sir. Amen. Amen.
Ukapokee kuvushwa.
Amen.
Nasema ukapokee kuvushwa in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 12 mstari wa 2 mpaka wa 3. Kitabu cha Waamuzi sura ya 12 mstari wa 2 mpaka wa 3. Kitabu cha Waamuzi sura ya 12 mstari wa 2 na wa 3 anasema, Yefta akawaambia, mimi na watu wangu tulikuwa na matata makubwa na wana wa Amoni, na hapo nilipowaita ninyi hamkuniokoa na mikono yao.
Hallelujah.
Mimi na watu wangu tulikuwa na matata makubwa na wana wa Amoni. Matatizo makubwa yalitupata na wana wa Amoni, na nilipowaita ninyi hamkuniokoa na mikono yao.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Anasema, nami nilipoona ya kuwa ninyi hamniokoi, niliuhatarisha uhai wangu na kuvuka ili nipigane na wana wa Amoni.
Yes. Hallelujah.
Bwana naye akawatia mkononi mwangu. Basi kwa nini ninyi kunijia hivi leo kutaka kupigana nami?
Hallelujah.
Why are you coming to fight against me?
Amen.
Nilikuwa kwenye matatizo.
Ndio.
Kila mara unapoona msaada haukujii, anytime you're faced with challenges and you cannot see help from anywhere, what you should do, hautakiwi kukata tamaa.
Yes. Amen.
Kila mara unapojikuta mahali umeelemewa na hauoni msaada kutoka upande wowote, hutakiwi kukata tamaa.
Yes. Amen.
Luka 18 na mstari wa kwanza anasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
Amen.
Imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. They ought to pray always without giving up.
Yes. Hallelujah.
Manake unapoona msaada haukujii, kukata tamaa isiwe option.
Amen.
Unapoona msaada haukujii, hautakiwi kuvunjika moyo.
Yes.
You should never despair.
Amen. Hallelujah.
Anytime you can't find help from anywhere, you should not despair.
Yes. Amen.
Hutakiwi kukata tamaa, hutakiwi kuvunjika moyo.
Hallelujah.
Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 9. Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 9 nasema, je, si mimi nilikuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike.
Yes. Hallelujah.
Hupaswi kuingia fadhaa unapoona hakuna msaada kutoka upande wowote.
Amen.
Unapojikuta kama maisha yako yamekuwa caged mahali fulani, hutakiwi kuchanganyikiwa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wala hutakiwi kulaumu.
Amen.
Don't find anyone to blame.
Amen.
Unapoona msaada hauji kwako, Don't find anyone to blame.
Amen.
Usitafute mtu wa kumtwisha lawama kwa sababu maisha yako hayaendi, wala hutakiwi kurudi nyuma.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Zaburi 78 na mstari wa 14. Zaburi ya 78 na mstari wa 10 na au 41 anasema wakarudi nyuma. Zaburi 78 na mstari wa 41 anasema wakarudi nyuma, wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka mtakatifu wa Israel.
Yes.
You should never draw back to perdition.
Hallelujah. Amen.
Usirudi nyuma, usikate tamaa, don't despair.
Amen. Hallelujah. Amen.
Don't draw back to perdition.
Amen.
Anytime help is not coming your way, you should never give up.
Yes, sir. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu kimoja unatakiwa kufanya ni kuvuka.
Yes. Amen.
You have to cross over to the other side.
Amen. Amen.
Unapaswa kufanya maamuzi ya kuvuka.
Hallelujah.
Andika, natakiwa kuvuka.
Natakiwa kuvuka.
Comment, natakiwa kuvuka.
Natakiwa kuvuka.
When nothing is working, vuka.
Yes. Amen.
When things don't work, cross over to the other side where things are working.
Amen. Amen. Hallelujah.
Mambo yakiwa hayaendi, unavuka upande ambao mambo yanaenda.
Amen.
Kuvuka ni kuiendea ndoto yako.
Hallelujah.
Kuvuka ni kuiendea ndoto yako. Crossing over is pursuing your dream.
Amen. Amen.
Kuvuka ni kuiendea ndoto yako.
Amen.
Kuvuka ni kuelekea ushindi.
Hallelujah.
Kuvuka ni kuelekea ushindi.
Amen.
Kuvuka ni kubadili viwango.
Hallelujah.
Kuvuka ni kubadili viwango.
Amen.
Crossing over is changing levels.
Hallelujah.
You change the levels.
Hallelujah.
Maana kuna kawaida ya kiwango kukung'ang'ania. So crossing over ni kubadili viwango.
Hallelujah.
Leo Mungu abadili kiwango chako.
Amen.
As we pray today, Mungu abadili kiwango chako.
Amen.
May God change your level in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Kuvuka ni kuingia new horizon.
Hallelujah.
Kuvuka ni kuingia, ni kuaccess a higher dimension in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Kuvuka ni kuaccess dimension ambayo hujawahi kuwa before.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatakiwa kubadilisha horizon yako.
Amen.
Hallelujah somebody.
Amen.
Hallelujah somebody.
Amen.
Now kuvuka kunawezekana kama haya yafuatayo yatazingatiwa. Kuvuka kunawezekana. Crossing over is only possible if you can consider the following. Number one, jambo la kwanza, utakuwa tayari kuriski.
Amen. Hallelujah.
Kama utakuwa tayari kurisk, to take risk, kujihatarisha, inawezekana kuvuka. Kwa maana si kila mtu anaweza kuvuka.
Amen.
Si kila mtu anaweza kuhamia upande wa pili wa maisha yake.
Amen. Amen.
Si kila mtu anaweza kuona matokeo mazuri ya maisha yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuvuka kutawezekana kama utakuwa tayari kuriski.
Amen.
Waamuzi sura ya 12 mstari wa pili na wa tatu anasema, nami nilipoona ya kuwa ninyi hamniokoi, niliuhatarisha uhai wangu.
Amen.
I put my life in my hands.
Amen.
I took my life in my hands.
Amen.
I took risk. Nilihatarisha uhai wangu.
Amen.
Huwezi kuvuka kiwango kipya cha maisha, kiwango kipya cha mapato, kiwango kipya cha huduma bila risk.
Hallelujah.
Kama sikiza, ya hatari kubwa kwenye maisha yako, one of the greatest dangers of your life ni comfort. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya hatari kubwa kwenye maisha yako ni comfort zone. Unapokaa mahali pa comfort ni disaster. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Comfort is your disaster. Unapokaa mahali pa comfort, hautaki changamoto, hautaki challenge mpya, unaingia kwenye hatari ya complacency, unaanza kuchakaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So jambo la pili, ili kuweza kuvuka upande wa pili, unahitaji, inawezekana kama utayashika maisha yako mikononi mwako. If you handle your life in your hands, kama utayashika maisha yako mikononi mwako, inawezekana kubadili kiwango. Bwana Yesu asifiwe.
Waamuzi sura ya 12 na mstari wa 3 anasema, niliuhatarisha uhai wangu na kuvuka. Niliuhatarisha uhai wangu na kuvuka. I took my life into my hands. So usitafute mtu wa kumlaumu kwa sababu hakuna matokeo kwenye maisha yako. Kwani wako wengi ambao walikuwa na hali mbaya kuliko yako, lakini bado wamefanikiwa. Usitafute mtu wa kulaumu kwa sababu hakuna matokeo sahihi kwenye maisha yako. Kuna watu wengi sana ambao wamepitia mazingira magumu, lakini bado wakaweza kupenya. Wako watu walipoteza kila kitu na wakagoma kupotea na wao. Nasema wako watu walipoteza kila kitu. There are people that lost everything, but they refuse to lose their lives. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu sura ya kwanza na mstari wa 21.
Yes.
Ayubu sura ya kwanza na mstari wa 21 anasema, akasema, mimi nalitoka tumboni mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile.
Hallelujah.
Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ayubu anakataa kuwa despaired. Ayubu anakataa kuchanganyikiwa baada ya kupoteza kila kitu.
Hallelujah. Yes, sir.
So kama umepoteza ajira, umepoteza ndoa, umepoteza mtoto, Ayubu alipoteza watoto 10.
Yes.
Wewe sio wa kwanza kupitia changamoto.
Hallelujah. Amen.
Lazima uyashike maisha yako mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wako watu wamepitia bonde la mauti, lakini hawakuruhusu bonde la mauti lipite na wao.
Yes. Hallelujah.
Wako watu wamepitia bonde la mauti, lakini hawakuruhusu bonde la mauti lipite na wao.
Yes. Hallelujah.
Zaburi 23 na mstari wa 4 sema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya.
Hallelujah.
Usikubali bonde ambalo unapitia lipite na wewe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikataa kutafuta sababu ya kujihurumia, unabadilisha dira ya maisha yako.
Hallelujah.
Anytime you refuse to feel sorry for yourself, you change your life.
Yes. Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la tatu, ili kuweza kuvuka, jambo la tatu, lazima ukubali kwamba hata kama hakuna anayekujia kwa msaada, bado utafanikiwa tu.
Amen.
You must make a choice. You must make a decision kwamba hata kama hakuna anayesaidia, nimeamua kufanikiwa.
Yes. Yes. Hallelujah.
Andika, nimeamua kufanikiwa.
Nimeamua kufanikiwa.
Comment, nimeamua kufanikiwa.
Nimeamua kufanikiwa.
Tamka, nimeamua kufanikiwa.
Nimeamua kufanikiwa.
Even if nobody's coming for you.
Yes, sir.
Yefta anasema, mimi na watu wangu tulikuwa kwenye matata makubwa sana na wana wa Amon. We had trouble. We were troubled all around. Nami nilipowaita ninyi hamkuniokoa na mikono yao. When I cried for help, nobody was willing to help me.
Yes. Yes, sir.
When I tried to call, there was nobody to help me.
Yes.
Nilipojaribu kulia, hapakuwa na mtu wa kunisaidia. So I risked.
Yes. Hallelujah.
Lazima ufanye maamuzi ya kwamba ili kubadilisha dira ya maisha yangu, hakuna anayenijia kwa msaada.
Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nobody is coming for you. Nobody is coming for you. Everybody is helping themselves.
Hallelujah. Yes.
Siku moja nikawa kwenye ndege. Nikiwa kwenye ndege wakatoa tangazo kwamba pakitokea any loss of cabin pressure, utaona na vifaa vya kupumulia vitatokea upande huu.
Yes.
Anasema namna ya kuvaa, pitisha mkanda nyuma, akisha umevuta ili uweze kupata hewa.
Yes.
Anasema jisaidie wewe kwanza kabla ya kuwasaidia wengine.
Hallelujah. Amen.
Help yourself before you help others.
Yes.
So kwenye haya maisha, everybody is saving themselves before they save others.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 tunaona wakati wa njaa kwenye nchi ya Samaria. Wale wakoma wameenda kambi ya Washami. Walipoingia kwenye kambi wakaona chakula. The Bible says wakala kwanza, cha pili wakaficha.
Yes. Yes.
Ndipo walipoona wamekula na wameficha vya kutosha, ndio wakasema tukawaambie na wengine.
Yes.
So mtu yoyote kwenye haya maisha akipata mlango anakula yeye kwanza, cha pili anafichia familia yake, ndio anakukumbuka.
Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes.
Nobody's gonna remember you.
If you don't remember yourself.
Hallelujah.
Lazima uamue kuamka na kupenya.
Hallelujah.
Andika naamua kuamka.
Naamua kuamka.
Comment naamua kuamka.
Naamua kuamka.
You have to make a solid decision to change your life. Jambo la nne, ili kuweza kuvuka upande wa pili, is very important.
Hallelujah.
This is very critical. Ili kuweza kuvuka upande wa pili, hata kama ukifeli, fail ukifanya unachopaswa kufanya.
Hallelujah.
Nisikize. Wako watu wana ndoto ya kuwa public speakers na ameamua kuwa mwalimu darasani. Kuna watu wana ndoto ya kuwa wana michezo na ameona kama haitawezekana, anafanya kitu kingine. Sikiza, unaweza ukaopt kitu kingine nje ya ambacho unataka kufanya na ukafeli kule pia.
Yes.
So it's better to fail doing what you want to do.
Yes. Yes.
Ni bora kushindwa huku unafanya ambacho ni ndoto yako kuliko kushindwa ukifanya kitu kingine kabisa.
Yes, sir. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama una ndoto ya kuanzisha kampuni, ni bora ufeli ukiwa unahangaikia kampuni yako kuliko unafeli ukiwa umeajiriwa mahali pengine.
Hallelujah. Amen.
Fight for your dream. Pursue your dream. Fata ambacho ni wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Waamuzi sura ya 6 na mstari wa 14. Waamuzi sura ya 6 na mstari wa 14. Anasema Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu.
Hallelujah.
Enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israel na mkono wa Midiani.
Hallelujah. Amen.
Je, si mimi ninayekutuma? Enenda kwa, go with that ability, with that power. Nenda na hiyo passion. Enenda kwa uwezo wako huu.
Amen.
Carry yourself forward.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni bora kufanya kidogo lakini kufanya kitu sahihi kuliko kutofanya kabisa.
Amen.
Ni bora kufanya kidogo lakini unafanya kitu sahihi kuliko kutofanya kabisa.
Hallelujah.
It's better to start somewhere.
Yes.
Anza mahali. Una ndoto ya kuwa mtumishi, anza hubiri online, andika post nzuri, share something, gather people, hata kama ni nyumbani, hata kama ni watatu, anza kuwafundisha hao.
Hallelujah. Amen. Yes. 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 Hallelujah.
Mkusanye dada wa kazi na watoto wako, anza kuwahubiria.
Hallelujah.
Hawa hawatakupinga, maana hata Biblia yenyewe hawajui.
Amen. Amen.
Hata ukisema kitabu cha Yeriko wanasema amen, maana hawajui kama hakuna kitabu cha Yeriko.
Amen. Amen.
Anza na hao, but do something, carry yourself forward.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ayubu sura ya 8 na mstari wa 7 anasema tena, ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana.
Hallelujah.
Start somewhere.
Amen. Yes.
Nasema start somewhere. Hata Mungu alianza kuumba mbingu na nchi, alianza na ukiwa, utupu na giza.
Amen. Hallelujah.
Hakuanza na nuru, but he started somewhere.
Yes.
Anzia pahala ili kuvuka upande wa pili.
Hallelujah. Yes.
Anzia pahala.
Amen.
Andika na anzia pahala.
Nancy Apala.
Levels zina kawaida ya kukung'ang'ania kuanzia kwenye ubongo.
Yes.
Every level will stick to you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuwa nikifundisha mara nyingi, nasema mtu ambaye amekulia nyumba ambayo hapakuwa na jacuzzi, hapakuwa na bafu ya bomba la mvua, alikuwa anabeba ndoo kwenda kuoga, amezoea kusimama akioga bafuni. Akipata jacuzzi anajikuta ameingia ndani ya jacuzzi na amesimama anajimwagilia.
Hallelujah.
Kwa sababu hata kama amechange level, lakini ubongo uko stuck kwenye level aliyokuwa kule mwanzo.
Yes. Yes, sir.
Am I talking to somebody?
Yes, sir.
So viwango vina kawaida ya kukung'ang'ania.
Yes.
Unajikuta una pesa lakini bado unaenda kupima unga robo.
Mm.
Huwezi kununua kilo 10 au kilo 5 zikae nyumbani alafu upime robo robo.
Hallelujah.
Unaenda kununua nyama unanunua nusu kila siku nusu. Huwezi kununua kilo 4 ama kilo 5 ukapaki mifuko ya nusu nusu ukapeleka nyumbani. You can't do that kwa sababu level imeshika ubongo.
Hallelujah.
Kiganda unasema sitano ya bastachinga ubongo. Shetani amekushikilia ubongo.
Hallelujah.
Umekamatika the way unafikiri.
Amen.
Nisikize, nisikize. Unaweza kubadilisha mavazi.
Yes.
This is very critical. Listen to me and listen to me carefully. Unaweza kubadilisha mavazi, unaweza kubadilisha gari, unaweza kubadilisha nyumba unayokaa, unaweza kubadilisha kazi na eneo, ila kama hujabadilisha mfumo wa kufikiri Bado utapata matokeo yale yale.
Yes. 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 Yes, sir.
Unaweza kubadilisha mahusiano na kumbe wa kubadilika ni wewe.
Yes.
So you can change men, you can change women and have the same problem.
Hallelujah. Yes. Yes.
Kwa maana shida ipo kwenye ubongo.
Yes, sir. Hallelujah.
Ndio maana watu wengi hawavuki. Wako watu wameenda Marekani na wakarudi na mabegi nyumbani.
Yes, sir.
Wako watu wameenda Uingereza na wakarudi Tanzania tena, wakarudi Kenya tena, na kusema kule maisha imekataa.
Hallelujah. Yes.
Si maisha imekataa, ni wewe ubongo wako umekataa kuchange na kuadapt upande wa pili wa maisha ambao Mungu amekupa kuvuka.
Hallelujah. Yes, sir. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mathayo sura ya 4 na mstari wa 17, Matthew chapter 4 verse 17, anasema tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni.
Mm.
Mathayo 4:17, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni.
Yes.
Neno tubuni ambalo alitumia kusema hapa kwa lugha ya Kiyunani limetamkwa metanoia. Metanoia. Metanoia maana yake ni change the way you think.
Yes.
So toba ambayo Yesu anahubiri ni badiliko la fikra. Huwezi kuvuka upande wa pili na fikra za upande wa zamani.
Hallelujah. Yes.
Maana hata ukivuka upande wa pili, you still gonna go back to where you were thinking before.
Yes, sir. Hallelujah.
Ombi langu kwa Mungu kwako siku ya leo ni kwamba Bwana akubadilishe namna unafikiri, imani yako ikapande, ukaanze kuona inawezekana kushika milioni 100, inawezekana kushika milioni 500, inawezekana kushika bilioni, inawezekana kujenga nyumba ya ghorofa, inawezekana kuwa na ndoa bora, inawezekana kutotaliki kama mama yako, kama baba yako, inawezekana kuzaa watoto ndani ya ndoa.
Amen. Yes. Yes. Amen. Hallelujah. Yes. Amen. Hallelujah. Yes. Amen. Amen. Yes. Hallelujah. Yes. Amen. Yes. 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 Hallelujah. Yes.
All is possible kama ikiwezekana kwenye fikra zako.
Amen. Yes, sir.
My prayer is leo Bwana akuvushe na kuvuka kwako kuanzia kwenye ufahamu.
Hallelujah. Yes. Amen. Yes. Hallelujah.
Andika navuka, andika navuka.
Navuka. Navuka.
Ingia dukani ukiambia biashara itauza, itafanikiwa.
Yes. Yes.
Oh, kwa jina la Yesu kitakuwa kiwanda, kwa jina la Yesu itakuwa kampuni, kwa jina la Yesu itakuwa supermarket.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Nitahama level hii na kwenda level nyingine.
Yes.
You must believe in changes.
Hallelujah. Yes.
Lazima uamini katika badiliko.
Yes. Hallelujah.
Yesu akawapata wale vipofu kwenye, nafikiri ni kwenye Marko sura ya 2, akatoka nao nje ya mji, kisha akawauliza, je, mnaamini kwamba naweza kufanya hili?
Yes.
Do you believe that I can do this? Je, mnaamini? Lazima uone kwenye ufahamu kwamba inawezekana kutunza familia yangu, ninaweza kusomesha watoto international school.
Yes. Hallelujah. Yes.
Sikia, namna unavyofikiri na kuamini inabadilisha hata namna inavyo attract vitu kuja kwako.
Mm. Hallelujah.
Lakini kama unaona haiwezekani, haitawezekana.
Yes. Hallelujah.
Mungu anakuuliza, je, unaamini?
Mm. Amen.
Do you believe kwenye kuvuka?
Amen. Amen.
Je, unaona hao watoto wanaweza kupona?
Yes.
Je, unaamini kwamba unaweza kupata pesa ukalipa rejesho la benki? Do you believe?
Yes. Yes.
Do you believe?
Yes.
Je, unaamini? Hakuna kuvuka kama ubongo wako haujakubali kwamba kuna uwezo wa kuvuka.
Amen. Amen.
Yesu anamjia yule mtu aliyepooza kwenye Yohana sura ya 5, anamwambia, je, wataka kuwa mzima? Tuachane na habari ya ugonjwa, na maandiko yanatuonyesha wapi shida ilikuwa. Yule mtu anasema, Bwana, mimi sina mtu.
Yes.
Maana yake ameacha kufocus kwenye kupona, amehamishia focus kwenye watu.
What? Hallelujah.
Mimi sina mtu.
Mm.
Anytime unalaumu wengine, hauwezi kujitoa mahali ulipo.
Hallelujah.
Kama kila siku unalaumu baba hakunisomesha, kuna watu hatukusomeshwa na baba na tunasomesha watu mpaka chuo kikuu.
Mm. Hallelujah. Amen.
Baba, mimi baba yangu hakuniachia urithi. Kama baba hakuachia urithi, wewe unatakiwa kuachia wanaorithi, sio kubaki ukimlaumu baba.
Yes, sir. Yes, sir.
Baba alishaenda, alimaliza kazi yake.
Mm. Yes.
Kazi yake ilikuwa ni kuweka mbegu kwa mama yako na wewe utokee. Hiyo imeisha.
Hallelujah. Amen.
Kutokea hapo, sikia, kama ulizaliwa familia maskini, hakikisha hauachi familia maskini.
Mm. Hallelujah.
It's very powerful.
Yes, sir.
Kama ulizaliwa familia masikini, hakikisha hauachi familia masikini.
Yes. Mm. Amen.
You can come out of a poor family and make sure a poor family does not come out of you.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vuka kwa jina la Yesu.